Ni kosa la jinai kupigana hadharani. Uwe kiongozi usiwe kiongozi, kuzipanga pale kupigana ni kosa la jinai. Kwa hiyo unapaswa ushughulikiwe kwa mujibu wa sheria za jinai. Tunaelewana? Lakini kosa la pili kubwa ni kuja kupigana kwenye mkutano kama huu ulio halali. Maana yake ni kuvunja mkutano uliokuwepo, kufanya vurugu. Ni kosa kabisa. Kwa hiyo wote mliopigana hapa, bahati nzuri afande amesema kazi bado inaendelea. Unajua kazi za serikali si uchunguzi, lazima tuchunguze. Kwa hiyo tukikamilisha uchunguzi wetu, majibu mtayapata. Hata huyo aliyekoswa ngumi yawezekana kwa nini hajaenda hata polisi kuripoti kwamba bwana, mimi jana nitaka kupigwa ngumi au nilipigwa ngumi? Hajaenda. Wewe ulienda?
Kuu, kwa sababu kesi ni ya Jamhuri ya Muungano, nililenga kwamba atapata barua kwa sababu video ilionyesha wazi.
Utakuwa ni shahidi au sio shahidi, si ndio?
Niko tayari kwenda kuripoti.
Au unaogopa polisi bwana?
Hapana.
Basi kesho uende hapo asubuhi.
Kikao ni fursa ambayo kimsingi kila mwananchi anapaswa kujengia mawazo yake. Ninajiuliza mimi ambaye leo hii nimesimama hapa niliyenusurika kupigwa, mpaka leo hii nikishangaa kumuona mtuhumiwa ambaye kimsingi sikujua labda zilikuwa ni judo na sarakasi kuonekana akitamba mitaani. Je, kamati ya ulinzi ya usalama kwa kitendo kile alichokifanya mheshimiwa diwani kilikuwa ni sahihi au hakikuwa sahihi? Tunaomba wananchi wa Bukongo leo tupate majibu yaliyo sahihi.
Sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinasema unapotenda kosa lolote lile umevunja sheria ya nchi. Hilo la kumvamia mtu kumpiga halikubaliki, kwa sababu wewe unapotenda jambo la namna hiyo unatakiwa ufikishwe kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo na sisi hatujalifumbia macho, majibu mtayaona.
Mheshimiwa diwani amekuwa ni tatizo kwa sababu ndiye amekuwa mtendaji, mwenyekiti wa kijiji, mhasibu, yaani zana zote amebeba yeye. Bahati nzuri mimi kulingana na uzoefu wangu nimejaribu kutoa ushauri katika kikao hiki, lakini nilipotoa ushauri mimi niliambiwaje wastaafu, akapiga marufuku wastaafu tusihudhurie vikao hivi. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi naona mizunguko yote unayopiga piga ili kupoteza muda, tatizo ni diwani, wananchi wenyewe watasema.
Kuna fedha ambazo zinaletwa na serikali kuu, nikiwa namaanisha mfuko wa jimbo. Kuna fedha ambazo zinachangwa na wananchi wenyewe. Hoja yangu ya msingi ni kwamba hizi fedha, tukianzia na fedha za wananchi, anayehusika kuzikusanya ni nani? Hoja ya pili, anayehusika katika kuratibu fedha zote hizo za wananchi ni nani?